Makueni.
Nam, turejee hapa Nairobi ambapo jumla ya magari 294 ya uchukuzi wa umma ya kampuni ya Super Metro yaliwasilishwa asubuhi ya Jumamosi kwenye Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani NTSA kwa ukaguzi. Magari haya yalipokonywa leseni ya kuhudumu Alhamisi kwa madai ya kusababisha kifo cha abiria mmoja. Mwanahabari wetu Catherine Imraget anatuarifu zaidi.
Abiria ambao ni wateja wa kampuni ya usafiri wa umma ya Super Metro jijini wataendelea kutaabika kwa muda, kwani hatima ya magari haya kurudi barabarani haijulikani. Asubuhi ya Jumamosi, magari zaidi ya 200 ya Super Metro yaliyotiwa alama kwa kutofuata kanuni za usafiri yalipiga foleni ndefu kwenye makao ya Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama NTSA kwa ukaguzi. Haya yanajiri kufuatia uamuzi wa NTSA kufutilia mbali leseni ya uendeshaji wa Super Metro, huku uchunguzi huu ukihusisha vidhibiti mwendo, taa, mikanda ya usalama na hali ya matairi. Ikumbukwe kwamba hapo jana wadau wa uchukuzi wa umma walirai mamlaka hiyo kuwachunguza waliopewa leseni ya kuuza vidhibiti mwendo nchini na kuongeza kuwa baadhi ya waliopo sokoni wana mihuri ya ubora lakini ni bandia.
We kindly ask the NTSA should put the blame square to where it belongs, where it is the vendors who are selling fake gadgets. And if they are doing that and they are working knowing that they have been licensed by NTSA, the NTSA should be first to withdraw their license, withdraw their ability to sell these gadgets, and give us credible vendors.
Kufuatia marufuku ya kusimamishwa kwa magari haya na NTSA, kampuni hii iliwasilisha rufaa kwa bodi ya rufaa ya utoaji leseni za uchukuzi jijini Nairobi kupinga uamuzi wa mamlaka hiyo na kutaja hatua hiyo isiyo ya haki. Super Metro ikijieleza kuwa kusimamishwa kwao kutalemaza shughuli zake na kudhuru maelfu ya maisha. Katika rufaa hiyo pia Super Metro ilidai kuwa kusimamishwa kunatokana na dhana tu usio na ukweli. Magari ya Super Metro yamekuwa yakiendesha shughuli za uchukuzi maeneo ya Ngong, Kitengela, Utawala, barabara ya Thika, Waiyaki Road, Kikuyu. Kampuni hiyo ikiwa na jumla ya magari 523. Mamlaka ya NTSA ilisimamisha leseni ya uendeshaji wa mabasi haya kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo abiria alidaiwa kusukumwa nje ya gari lililokuwa likiendeshwa kwa kasi na kupoteza maisha kwa kutokuwa na nauli ya kutosha. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Maeneo ya Nyakach na Nyando ni baadhi tu ya sehemu ambazo hukumbwa na mafuriko kila